Wakizungumza katika kikao na wanahabari mjini Voi, wanaharakati hao wamesema licha ya wananchi wa kaunti ya Taita Taveta kukabiliwa na changamoto kubwa kama ukosefu wa maji safi, uhaba wa dawa katika hospitali na barabara duni, serikali ya kaunti na wanasiasa wamekuwa wakitumia rasilimali kugawa viti, tenti na vifaa vingine visivyo na athari kubwa ya moja kwa moja kwa maisha ya wananchi.
Po wale ule wakati wanakuja kuchukua maoni ya wananchi, viongozi wetu ma MCAs na wale ambao wanatumwa wanachukuaga hiyo advantage, kwa sababu wanaelewa wale watu hawajui nini kinafanyika. Ndio unapata viti, mara tent, mara masufuria, na hivyo vitu ukiangalia havikuwa kwa CIDP. Hata kama CIDP inazungumzia mambo ya empowerment, lakini empowerment sio viti, empowerment sio masufuria, empowerment sio tents. Empowerment mwezeshe mtu ni kama kumpa ndoana aende kushika samaki yake mwenyewe. Lakini sasa unatuletea viti, vitakodeshwa lini? Mwatuletea matenti, yatakodeshwa lini? Matenti yakodeshwi kila siku.
Wanaharakati hao aidha wameeleza kuwa vifaa hivyo ambavyo vimekuwa vikitolewa kwa vikundi mbalimbali havisaidii jamii kujikwamua kimaisha. Wamesisitiza kuwa fedha hizo zingeelekezwa kwenye miradi ya maendeleo endelevu, hususan inayolenga kuwawezesha kina mama na vijana kujipatia kipato cha kudumu.
Jukumu kubwa liko kwa county government wao wenyewe kuhakikisha kuwa jamii inaelewa the whole cycle ya budget, na wao wenyewe wanawashauri kwanza ndio waulize maoni yao. Alafu pia kuna kitu kinaitwa directed development. Wasituambie jamii ilisema tunataka sufuria ndio maana tumenunua sufuria. Mnafaa mnaenda kwa jamii mnasema kulingana na ile pesa tuko nayo tumepatia kipaumbele health, tumepatia kipaumbele maji, tumepatia kipaumbele hii. Maoni yenu ni gani? Wakisema sufuria, tuulizane sufuria kweli zitatusaidia jamii nzima, wadi nzima tutasaidika na sufuria kweli? Alafu kutoka hapo naamini jamii wao wenyewe wako na suluhisho, wako na suluhisho ya masuala mengi. The community always gives zile project ambazo wanaona zitawasaidia, lakini ikifika mahali hapa katikati zinatolewa, tunaona zingine ambazo hazitusaidii ndio zimewekwa pale.
Bus park inajengwa highway, inasemekana inakuwa fenced na over a million shillings, na badala ya kuwekwa kwa works imewekwa kwa ofisi ya trade.
Yote tisa kumi wamewataka viongozi kuwajibika na kuwatendea wananchi miradi itakayowafaa. Gabriel Mwakoma, Taita Taveta.